Wakati tumezunguka Kenya mzima, watu wengi walizungumza kuhusu madeni ambayo iko na riba ambayo hawawezi kulipa, na sababu ya madeni haya Wakenya wengi wakaingizwa kule kwenye CRB. Wakenya zaidi ya milioni 15 wako kwenye CRB, na ndio hawa tumesema tunafanya kazi na all the lenders, wale ambao watu wanatoa mikopo, ili tuwafungue Wakenya hawa watoke katika hiyo minyororo ya CRB na tubadilishe ile mambo ya access to credit isiwe ni mambo ya blacklisting, iwe ni mambo ya credit scoring, so that everybody gets a chance to rework their credit scoring and to rework their present looking into the future. Na kwa sababu hiyo kwamba Wakenya wengi walihangaika na mambo ya Shylock, anakuitisha 10% per day, akikuonea huruma 5% per day, wale lenders wengine 1% per day. Ukifanya 1% per day inakuja 360% per year. Wakenya wengi wanahangaishwa na haya mikopo, ndio tukasema we must have a product that has a rate that is friendly and that is affordable to the majority of Kenyans. Tumeketi chini na mobile operators na wametuambia ya kwamba inawezekana. Tumeketi chini na ndio nimetangaza hapa ya kwamba pesa ya Hustler Fund hakuna mtu atapata faida. Serikali haitafuti faida, tunatafuta vile hiyo Hustler Fund itakuweko leo, iwe kesho, iwe kesho kutwa, na ipatikane kwa yule ambaye amepata leo na yule atapata kesho na yule atapata mwaka ujao. Na ndio tumesema tutaweka riba ama interest ya 8% per year, kumaanisha ni 0.002% per day. Tunatoka 5% per day ya mashylock, tunatoka 1% ya wale lenders wengine on average, tunaenda mpaka 0.02% kwa Hustler Fund.